Alafu kwa mfano kesho ushambatua Yanga, ushambatua Coast, ushambatua sijui timu gani, ushambatua timu kibao, alafu umekaa msemaji wa ile timu ulioshinda unanuna. Haiwezekani. Kuna vitu vingine haviwezekani. Hivi kesho unategemea kwamba itokee bahati mbaya tumefungwa, Ali nani yule, nani anaitwa, unajua nani anaitwa nani?
Ahmed Ally, Ahmed Ally, Ahmed Ally.
Yani atakuwa cheki au sio? Tushinde, mimi nitakosa kucheka au wali, lazima tutacheka. Lakini nadhani walichokusudia bodi ya ligi ni uchale, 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 yani mambo
Unaona una madhara kwani yote unaathiri chochote kwenye mpira?
wakati mwingine inapoteza ile seriousness, hasa katika mambo ya msingi. Lakini madhara ukiniambia direct hayapo, lakini ile kuonyesha tu seriousness ya taasisi. Sababu sisi kuna wakati unavaa viatu vya taasisi. Sasa huwezi kuvaa viatu vya taasisi afu unafanya ukatuni ukatuni kila wakati. Lakini kama umemaanisha tusicheke kabisa, hapana, hiyo hapana. Hiyo mimi mwenyewe basi mimi ndo nitakuwa wa kwanza, kwa sababu mimi nitacheka kweli kweli. Nitaachaje kucheka shekhe, maisha yenyewe mafupi haya. Sitaishi kama fungo. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima kuna wakati ucheke, maisha yaende.
Baada ya kushuhudia viwanja vikijaa, uwanja wa Benjamin Mkapa ukijaa kwenye matamasha ya Simba na Yanga, tunaweza tukashuhudia kesho uwanja ukijaa vile vile kama ilivyo weekend iliyopita.
Mechi Yanga na Simba inachukua watu labda 58,000 60. Yanga na Simba peke yake wala hawahitaji promotion kwenye mechi ya kesho. Washabiki wao wa timu zote mbili watajaa tu. Kwa hiyo isichukuliwe kwamba hii mechi inaenda kuwa na watu wachache. Hapana, watu watajaa wengi, watajaa, lakini sijui kama watajaa kwa kiwango cha full house. Unajua juzi tulikuwa na full house. Full house mpaka kwenye ngazi. Baadaye ikabidi watu wahamishie uwanja wa pili. Hiyo hawezi kufika. Kesho huwezi kupata full house. Full house ni tukio la mwaka mara moja kwa mwaka. Full house ya mpira ni mara moja kwa mwaka na tumeifanya Young Africans. Sio kila mtu anaweza kafanya. Yaani ukubwa wa Yanga hauwezi kulinganishwa na taasisi nyingine kwenye. Alafu na mimi nawauliza swali. Siku nyingi waandishi mnauliza sisi tu na nini, nawauliza swali. Mnaniruhusu niwaulize?
Karibu.
Haya. Mlitunyanyasa sana na supu zetu. Mkatudhihaki sana. Hebu na mimi niambieni, na nyinyi mnajisikiaje baada ya kuona ile full house mlikuwa mnasema Yanga hawajazi uwanja? Na nyinyi nataka mnijibu leo. Mnajisikiaje katika nafsi zenu baada ya ile full house?
Ile
Kauli
Nataka mmoja ajibu kwa niaba yenu. Mnajisikiaje dhihaka mlioifanya alafu ikapatikana full house?
of course haikuwa ziaka, ilikuwa kama swali tu, Yanga hawajazi pasipo supu?
Ilikuwa ni
Ndio ilikuwa swali.
ehe. Sasa hilo swali ndo baadaye sasa tukajaza na supu tumekunywa, mnajisikiaje?
Supu imeinfluence kujaza?
si tunaamini,
Eh?
Supu imeinfluence kujaza?
Supu tumeanza full house kabla ya supu.
lakini aje huoni kama ile waandishi kuhoji hivyo kama pengine imepush mashabiki wa Yanga kuamka kwenda kununua tiketi kwa spidi zaidi?
Nikisema mmetusaidia kwa upande mwingine, lazima niwe mkweli. Na nyinyi mmetusaidia. Ile dhihaka yenu sisi tulitumia kama mtaji. Tukawaambia watu wetu, mnakubali kudhihakiwa hivi? Mnakubali kunyanyaswa hivi? Kwa hiyo upande mwingine na nyinyi mna mchango wa kufanya hivyo. Lakini next time muwe na heshima sasa kwa washabiki. Chakula kile, ule ni ukarimu. Hakuwa swala kwa kudhihaki watu, kula, kunywa sio sawa. Sawa, mmetusaidia kwa upande mwingine, lakini mlichosahau ile ni ukarimu tuliozoeshwa wa Tanzania. Kwa hiyo next time msitumie supu kama silaha ya kutufanya tujae uwanjani. Kwani hamwezi kutumia silaha nyingine?
Tuliuliza tu lakini
Hapana. Maana mnaandika kabisa kwenda uwanjani haiwezekani, lakini kunywa supu, sijui mambo yenu ya Kiswahili Swahili haya ya kina kiredio.
Kukata tiketi, kunywa supu sawa.
Achana na zile mechi Yanga na Simba haina mwenyewe. Technically sio ni mahali. Lakini kwa sababu kama wanavyosema, pamoja na yote lazima itanguliwe na mechi ya Yanga na Simba haina mwenyewe. Najua ile haina mwenyewe, hauwezi kujua, yani itatokea Simba mbovu ikafungwa na Yanga, Yanga nzuri ikafungwa na Simba mbovu. Yani hivyo vitu vinazungumzwa sana miaka mingi na vimekuwa wakati mwingine vina exist. Kwa hiyo acha tuviheshimu, lakini dakika 90 zitaamua, ila naamini Yanga Atashinda mchezo wa kesho insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwenye usajili ambao umefanyika, unaona kuna mchezaji wa timu ya Simba anaweza kuwa kitishio kwa namna yoyote ile kwa Young Africans?
Wallahi billahi, na hapa ukiacha wale wachezaji wa zamani wa Simba simjui hata mchezaji wao mmoja mpya, wallahi billahi. Ndio maana sitaki niingia. Bahati mbaya sana hata mechi yao sikuwa na nimepata muda wa kuiangalia kwa sababu tulikuwa na maandalizi na sisi. Kwa hiyo ningeangalia ningeweza kusema chochote. Simjui hata huyu, sio tu kwa kumuona akicheza, hata kwa jina. Yaani mimi nawajua wachezaji wao wale wale ambao walikuwepo. Namjua yule Shabalala, namjua Alisali, najua kina Kapombe, nawajua na wale waliokuwepo msimu uliopita. Muzamil najua uwezo wake, lakini ukiniuliza wachezaji wao wapya sio anaitwa Manyongwe, sio na siwajui. Kwa hiyo siwezi kuzungumza chochote.
Haji, hujaona hata highlights tu za Dibra?
Dibra, yani sio highlights, jina hilo unanitajia wewe. Kwa nini niseme kwamba namjua? Hilo jina wewe kunitajia hiyo highlight naionea wapi mimi ndugu yangu? Hivi nadhani mimi ninao muda wa kukaa na kupekua highlights za wachezaji wa timu ya Simba?
Labda umepita pita tu ukakutana na goli la
Hapana, hapana, hapana. Si unajua mimi nilivyo, mimi kwanza mechi ya Simba ninayoiangalia ni zile za international, wakicheza na Yanga tapata hamu ya kuangalia, lakini hizi mechi nyingine huwa sitoi hiyo nafasi kwa sababu tunahangaika na maisha brother. Siwezi kukaa kila wakati naangalia mpira tu alafu timu naangalia ni Simba. Hapana, hapana. Mimi ni waombe watu wa wachezaji wetu muhimu, pamoja na ubora wetu, tusende na overconfidence tukaamini kwamba mechi ni rahisi. Yaani katika mpira hilo kitu na, lakini najua ubora wa wachezaji wetu hawawezi kutengeneza overconfidence. Twendeni tukawaheshimu ndani ya dakika 90, tukacheze kwa discipline, kwa sababu wale ni wakubwa wenzetu. Inawezekana sisi bora kuliko wao hivi sasa, lakini ni timu kubwa kama sisi. Kwa hiyo lazima tutengeneze discipline ya ndani ya uwanja, na naamini wachezaji wetu watafanya hivyo, na insha Allah kocha lazima atakuja na plan ambayo itawapa heshima bila kuwaogopa wapinzani wetu.
Manara, kupitia ukurasa wako wa Instagram uliandika kwamba wajiandae kupokea thank you kwa kocha ambaye anaweza akawa amecheza mechi moja tu. Kwa hiyo
Unajua maisha ya Instagram sio maisha halisi ya Haji.
naam.
Yaani mimi maisha yangu halisi ni mtu mrahimu, mtu hata kuongea kwangu mimi nikiongea pale kwenye mic, waulizeni hao wanaofanya nayo kazi wananijua. Issue ya Instagram mimi nikiandika chochote kwangu, Instagram ni mtandao tu, tunatengeneza ile ni platform yake, ni nchi nyingine, maisha yake mengine, lakini maisha halisi ni haya ninayokuambia kwamba mechi ya Yanga na Simba haijawahi kuwa nyepesi. Haya ndio, huyu ndio Haji halisi. Achana ule wa Instagram. Instagram kulikuwa unasema changamsha damu. Zamani unajua kulikuwa na mchezo changamsha damu. Basi hii ni changamsha damu. Hii ndio Haji real.
Kwa level ya uvumilivu wa Simba, kama atapigwa kocha wao inawezekana kabaki kwa level ya uvumilivu wa Simba.
Kwa kesho wanaweza wakamvumilia kwa sababu si unajua anaenda kukutana na Yanga ambayo anakwenda kushinda ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kufungwa na kwanza, unajua mimi nadhani Simba waseme kitu kimoja. Kesho wakifungwa wao wajifaharishe tumefungwa na timu bora. Yaani wala wasiwafurahie, waridhike, wanatokea.
Wafurahie.
Sitegemee kesho mechi imeisha washabiki wao nje wanasema wafurahie kwamba tumefungwa na kikosi bora.
Haji, jana afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi alisema kwamba wasemaji watakaoongea kwa namna ya kuchekesha mtakumbana na adhabu.
Muona
Unazungumziaje hilo? Lakini unajiona ukikutana na adhabu?
Ya kuchekesha. Sasa mimi maisha ya kununa nuna kwanza siyawezi. Tanunaje? Sidhani kama walikusudia kuchekesha kwa maana hiyo mlioifikiria nyinyi. Nadhani wameizungumza kwa maana ya uchale uchale. Lakini kucheka, shekhe, utanizuiaje mimi kucheka?